Harmonize anasema kwamba yeye sio msanii wa muziki wa Bongo Fleva, lakini pia ana appreciate sana wasanii wa Bongo Fleva, na katika mwaka huu 2024 amesema kwamba ngoma tatu ambazo anazikubali zaidi: Dharau ya Ibraah, Daah na Mapoz ya Diamond Platnumz.
Ni Dharau, Daah na Mapoz. Daah ya Nandy na Alikiba.
Yes, lakini pia anaipenda Mapoz ya Diamond Platnumz. So kwake anasema kwamba sio msanii wa Bongo Fleva, ila kwa hizi shabiki mkubwa sana wa muziki wa Bongo Fleva.
Ila ni shabiki. Hapo Harmonize ba.
Amepita njia za Wizkid, alichokifanya juzi Wizkid pia.
Wizkid. Wizkid naye sijui alimfanya nini yule.
Sio mambo ya promo ya album na nini.
Ah, ile promo mbovu ile. Ai.
Karibu sana, mimi naitwa Ricky, niko na Sarafina Jerry kwenye E-Trending ya Rick Media. Tupo hapa kuzungumza kuhusiana na burudani, lakini pia nina hili hapa la kukwambia kuhusiana hichi hapa kinywaji kinaitwa Seven Hills. Ni wine moja nzuri sana. Of course ni natural. Najua afu ni sweet wine eh? Sio zile kali. Hii ni sweet wine, ina alcohol ya 8.5, yani 8.5. Alcohol fulani ndogo sana. Unaelewa eh?
Okay.
Yes, ni wine fulani ambayo kutoka sako kula nini ukaamua kula kitu, kunywa kitu kama hichi utaenjoy.
Kilainishi fulani.
Yes, yani haikufanyi, unajua ukinywa wine unajua usitegemee kuanza kuropoka ropoka hovyo, kutukana tukana hovyo watu na nini. Hii inakupa ustaarabu fulani hivi na kumeng'enya chakula chako kizuri, lakini pia hata wataalamu wanasayansi wanakuambia kwamba ni muhimu sana kunywa wine kwa sababu
Nasikia ukinywa wine kuna Kiingereza fulani kinakujaga automatically, yani kizuri kile.
yeah, inasaidia sana kwenye digestion pia hii. Kwa hiyo ni muhimu sana.
Okay.
Inaitwa Seven Hills. Wa follow Instagram, wanapatikana kama Seven Hills Wine kwa ajili ya kujua taarifa zaidi. Lakini pia wako na aina tatu. Sisi tuko na natural sweet red hapa, lakini pia tuko na sweet white hizi hapa. Lakini kuna nyingine pia ambayo unaweza ukaicheki pia wako nayo, au sio? Lakini pia tusiwasahau Mtash Motors ambao ni wauzaji wa magari.
Great.
Unaweza ukaagiza gari yako sasa kupitia Mtash Motors. Wako pale mtaa wa Kachube Road Makumbusho. Unaweza ukacheki Instagram pia anapatikana kama mtashi_motors, lakini pia Webline Computers ambao hawa hapo ni wauzaji wa laptops pamoja na computers za aina tofauti tofauti. Unaweza ukacheki pia Instagram wanapatikana kama webline_computers, au sio? Sarafina.
Oh yeah. Harmonize. Mi napenda Harmonize ambavyo huwa anatumia platform yake ya Instagram kwa sababu ameipa kipaumbele kama ni sehemu pekee au niseme sehemu kubwa ya kupromote muziki wake. Na Insta story pale ndo anahakikisha kwamba kama unataka kujua vingi kuhusu mimi, make sure unapita Insta story pia. Unajua kuna watu wengine wanafikiri taarifa muhimu zinatolewa kwenye feeds za kawaida.
Yeah.
Lakini kwa upande wa Harmonize, nimeiona kwa Rayvanny pia, nimeiona kwa Diamond.
Ila Harmonize sema na Diamond, Harmonize ni watu ambao wanatumia sana Insta story. Sana sana.
Yeah, ndo maana nasema hata Rayvanny pia mara kadhaa amekuwa akifanya hivyo. So Harmonize bana, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram jana alianza kwa kutuandikia hivi: Okay, hapo hapo ulipo sasa hivi, ingia YouTube na sehemu yoyote inayopatikana ngoma za Bongo. Ukikuta ngoma ya msanii yeyote wa Tanzania iliyoimbwa Kiingereza, ameandika English, iliyotoka mwaka huu, njoo kuchukua, I mean, njoo chukua milioni 10. Au ngoma yoyote ya msanii toka Tanzania featuring any USA artist in 4 years. Usipoikuta basi kuanzia leo usiniite msanii wa Bongo Flava. Akaweka emoji ya kushukuru, anasema kwa sababu utakuwa unachanganya maji na mafuta. All of them been singing my favorite, I mean my favorite language. Call me Tanzanian artist au Konde Boy number 1. Alafu anasema na hivi sina shida na mtu, kila mtu ashinde game zake, tuone mwenye mchango mkubwa Tanzania to the top.
Okay.
Amemalizia hiyo kwamba si mnajua nimepatana na Mondi juzi kati na hivi sina noma na mtu sasa hivi. Kila mtu ashinde mechi zake, tuone nani ambaye ana mchango mkubwa Tanzania to the top.
Okay.
Akaja kuandika ile ya dharau sasa, I mean ile ya top nini, ngoma zake tatu anazozikubali kwa sasa hivi.
Anazikubali zaidi.
Ehe, ameandika I'm not Bongo Flava artist. I'm just number one fan of Bongo Flava and this is my top 3 2024. Ya kwanza Dharau Ibraah, ya pili Daah Nandy, ya tatu Mapoz Diamond. What's your take, bro?
Yeah, it's good. Unajua iko hivi, what I like from Harmonize ni kwamba anachokiamini yeye ndicho hicho hicho.
Very good.
Ni kama vile ambavyo mimi naamini kwamba Seven Hills akija mtoto mzuri ghetto, nikimiminia Seven Hills akinywa, kuna namna fulani hivi anakuwa amenirahisishia kazi.
Apinduki.
Umeelewa? Lakini kuna mwingine anaamini kwamba akimpa vitu vikali sana, mwingine akija nikimwekea movie, kwa kila mtu ana imani yake.
Okay.
Yeye anachokiamini Huwa anakipublish kama kilivyo. Yaani hawazi watu mtawaza nini au mtasema nini, lakini kwa upande wake yeye kwa sababu anaamini kuwa hivyo, it's right. Mimi siwezi kumkatalia kwa kusema kwamba sio msanii wa Bongo Fleva. Ni yeye ameona kwamba sio msanii wa Bongo Fleva, lakini bado atabeba title ya kuwa ni msanii wa muziki wa Bongo Fleva.
Na kigezo chake kikubwa ni kwa sababu yeye ndo anafanya vizuri na ngoma yake, nafikiri aliyomshirikisha Bob Shmurda. Anaona yeye ni matawi zaidi.
Kwani kuimba muziki wa Bongo Fleva huwezi kufanya collab na msanii mwingine yote tofauti?
No, unaweza, why not?
Unaweza. Sasa kwani Bongo Fleva si ni muziki?
Sasa mimi nataka to clarify mambo hapa. Ni sawa kwa yeye kusema yeye sio msanii wa Bongo Fleva?
Si sawa kwangu mimi lakini.
Yeah, we have to say it kwa sababu after all sisi ndo tunaosupport huu muziki na sisi ambao siku zote tunakaa hapa kuzungumzia muziki ambao wanaufanya, we have to say tukiona wanaenda wrong way.
Yeye ni msanii wa Bongo Flava.
So kwa Harmonize kusema hivyo, sijui labda ana entertain kwa kile ambacho alikuwa amekifanya Wizkid, lakini to me I'm very disappointed kwa sababu tunamsupport yeye ili tuitangaze Bongo Flava, you know?
Alafu anasema yeye sio msanii wa Bongo Flava.
Sasa that's bad to us ambao tunamsupport.
So kama tuna promote tujue basi tunahamia kwenye muziki mingine bana, hata reggae hata nini.
Sasa we have to put our artist there. Sasa kama you are not one of them, sasa unatuchanganya bro. Sisi tunataka kukusupport ili Bongo Flava ijulikane. Then wewe unaenda mbele, tumekusupport unaenda mbele, unasema mimi sio msanii wa Bongo Flava. Yo bro.
Hata Wizkid amepitia hizo backlash, wengi sana wanamsema, lakini nafikiri ni tafsiri yao tu, pengine nayo sometimes hawaielewi. Yaani kufanya aina nyingine ya muziki haimaanishi kwamba wewe sio muziki, sio msanii wa mfano Wizkid naye alitoa sababu yake hiyo kwamba ukiangalia albamu yake si Made in Lagos ambayo ni albamu yake mrefu kidogo.
Msanii wa muziki huo.
Sawa. Ni albamu ambayo anasema ukisikiliza haukuti muziki wa Afrobeat, kuna muziki tofauti tofauti kaifanya. Ni which sawa, kama msanii unaweza ukabadilika, unaweza ukafanya hiki, unaweza ukafanya hiki, lakini tunaangalia chimbuko lako liko wapi, umeanzia wapi. Umeelewa? Harmonize akianza kurap tutasema kwamba akitoa nyimbo 5, 6, 7, 8, 9, 10 za kurap tutasema kwamba wewe bado ni wa Bongo Flava lakini unafanya rap music. You understand?
Lakini kwa Wizkid unaweza hata ukajitoa akili ukasema, labda mwanangu ana uraia wa Uingereza ndio maana anasema sio Afrobeat. Lakini Makonde yuko zake kule. Ni Mbezi kule anakokaa, ni wapi? Huko anakokaa.
No, unaweza ukawa hapa lakini ukaimba muziki ambao sio Bongo Flava pia.
No, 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 no. Wewe ni Bongo Flava artist.
No.
Okay, niambie vizuri kuhusu.
Unaweza ukaimba R&B pure kabisa ambayo haichangamani na ladha yoyote ya Bongo Flava.
Okay. Steve R&B ni msanii wa nini?
Ukatumia lugha, unaweza ni msanii wa R&B yule. Yaani yule yuko direct.
Okay.
Wewe Steve ushamsikia kwenye muziki gani tofauti?
Subiri.
Just in the R&B, maisha yake yote ni R&B.
Ashafanya hata sweet reggae. Ashafanya hizo.
Of course, lakini nachokizungumza hata Harmonize ashai kurap, tutasema kwamba kwa sababu alirap basi naye ni rapper.
So Wewe umeniuliza ashafanya muziki gani wa aina nyingine?
Maana yake ni kwamba ni mtu ambaye identity yake inamtambulisha kwenye muziki aina gani. Yaani ukimzungumzia Steve, kwanza jina lake tu Steve R&B, muziki wake unamtambulisha yeye, sio muziki wa Bongo Flava.
Okay.
Umeelewa? Anaimba ile sema R&B. Umeelewa? Japokuwa sometimes unajua shida ni kwamba hata Bongo Flava yenyewe jinsi ilivyo ni muziki ambao umeclone muziki mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaisikia Bongo Flava kwenye R&B, unaweza ukaisikiliza Bongo Flava kwenye hip hop, unaweza ukaisikiliza Bongo Flava kwa sababu asilimia kubwa ya muziki ambao ameifanya since tumemjua mpaka leo hii it's pure Bongo Flava.
So Harmonize ni msanii wa Bongo Flava au sio? Okay, lakini anataka asitambulike kama msanii wa Bongo Flava. Na tuko kwenye nchi huru sana ambayo kila mtu ana uwezo wa kuelezea kila anacho feel ndani yake. So yeye anaona kabisa yeye sio msanii wa Bongo Flava na anahisi hivyo. We have to respect that.
Nataka tuachie mashabiki. Nataka tuachie mashabiki waamue wenyewe nini ambacho cha kusema kuhusiana na hili. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry and this is E Trending ya Rick Media. Bye bye.